Hamjambo wanafunzi, jina langu ni Mwalimu Edwin. Niko tayari katika kuwafunza Kiswahili na ningependa siku ya leo tusome kuhusu siku za wiki. Na unachofaa kujua ni kwamba siku za wiki huwa saba. Wiki huwa na siku saba. Na siku ya kwanza ya wiki, ni Jumamosi. Jumamosi ni siku ya kwanza ya wiki. Na tukisoma kwa pamoja, tukizingatia silabi za Kiswahili, siku ya Jumamosi huwa na silabi nne. Silabi ya kwanza ni ju, ma, mo, si. Siku ya kwanza Jumamosi ina silabi nne. Naam, tunaweza soma kwa pamoja chati ya siku za wiki. Siku ya kwanza Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Tusome tena: Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Hizi ni siku za wiki na ukizihesabu kweli ni saba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kumaanisha kwamba siku za wiki ni saba. Siku za wiki ni saba. Na tukizingatia kwa mfuatano, siku ya kwanza ni Jumamosi na pia vile vile siku ya mwisho ni siku ya Ijumaa. Naam, tukiandika tukizingatia silabi, kwa mfano Jumamosi, Jumamosi, naondoa herufi fulani kisha tuandike vizuri Jumamosi. Tukikamilisha neno hili Jumamosi kwa kujaza herufi ambazo nimeondoa ama herufi ambazo zimewekwa pengo. Hapa tuna herufi U na hapa tuna herufi O na mwisho tuna herufi I. Aha, neno hili limekamilika Jumamosi. Jumamosi. Vizuri kabisa. Jumamosi. Asanteni sana.